Lau kama ufahamu wa kuiondoa CCM ungekuwa kuna dawa ipo, unalikamata jitu unalichoma sindano, ujinga unautoka. Yaani mimi ningekuwa na kikosi hicho. Unaitafuta jitu kama unapata Zakayo yenye kifua kikubwa, unakamata sindano, ujinga unatoka.
Sema, sema, sema.
Kwa sababu wewe mtu anachukua watu wa comedy anataka aje kutungia sheria. Hivi taifa la namna gani hili? Tunatoka kwenye facts, taifa linakwenda kwenye comedy. What this? Yaani wanatuchezea kabisa. Yaani mtu anauliza mswada hujui, chagua Mdeme. Peleka Mdeme bungeni. Mdeme simama.
CCM wataondoka kama alivyoondoka Firauni.
Habari zenu wa Tanzania. Mimi nipende kusema ukweli kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Ninaomba niongee kuhusu katiba ya Tanzania. Katiba yetu ya tangia mwaka 60, tangia tumepata uhuru, ina lazima, ina uhalali wa kubadilika. Amendment iliyokuwa imetengenezwa na Warioba, tunaomba iwe launched kwenye katiba yetu ya Tanzania. Kwa sababu gani? Sisi tunahitaji usawa. Tunahitaji taifa hili liendelee kwa faida ya kizazi chetu. Mimi hapa sasa hivi niko 40s. I'm going to 50s, yani miaka 15. Lakini mtoto wangu mimi ambaye yuko darasa la 7 saizi au la 6, unahisi katiba hii ikiendelea kuexist atakuta nini kwenye taifa hili? Mfano strategic, rais aliyeko madarakani akifariki, msaidizi wake atachukua nchi. Hiyo ni katiba. Ina maana watu si watauana? Si watauana. Tuangalie vifo vya marais vilivyofululiza hapa. Vifo vya marais vilifululiza. Alikufa Mkapa, tukakaa kidogo akafa Mzee Mwinyi, tukakaa kidogo sijui akafa kiongozi gani, tukakaa kidogo akafa Magufuli. Tukakaa sasa tunakaa hapa tunasikia sikia tu kwamba sijui, lakini hapana. Hii katiba iliyopo sio katiba nzuri, haimlindi hata kiongozi aliyopo madarakani. Ina maana ikitokea kundi la wahuni likajipenyeza penyeza likaweza kumfikia rais, tayari rais anakufa. Hasa rais akifa, yale aliyokuwa ameyatengeneza, yale aliyokuwa ameyaandaa kwa ajili ya taifa lake, yale aliyokuwa ameandaa mipango yake ya miaka 10, 15 itafanyika au anaingia mwingine kuanza upya? Kwa hiyo tujaribu kufikiria kwa undani zaidi tunaposema tunahitaji katiba mpya. Hatuhitaji kwa ajili ya vyama, hatuhitaji kwa ajili ya CCM, hatuhitaji katiba mpya kwa ajili ya Chadema, hatuhitaji katiba mpya kwa ajili ya siasa. Tunahitaji katiba mpya kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu. Tunahitaji katiba mpya kwa ajili ya ulinzi wa rasilimali zetu. Tunahitaji katiba mpya kwa ajili atakayekuwa anaiongoza hii nchi aifuate katiba ili kusudi taifa liweze kustawi. Hatuhitaji katiba mpya kwa ajili ya ushabiki. Wewe kama Mtanzania, wewe hapo nini, angalia kama Mtanzania, tafakari kuhusu katiba mpya. Tafakari kuhusu mustakabali wa watoto wako, tafakari kuhusu mustakabali wa taifa hili. Wewe unaposema oh, mimi sitaki siasa, mimi nikiongelea katiba nitaonekana mwanasiasa, mimi haya mambo ya nchi si hayanihusu. Unaishi nchi gani? Hospitali unaenda zipi? Kama huna bima ya afya ambayo iko kwenye kiwango au hujajikatia insurance, unaenda hospitali gani? Watoto wako, je, una uhakika wataishi kama maisha yako? Una uhakika unavyovitengeneza watoto wako wataweza kuvimudu kutokana na rasilimali au na uongozi utakao kuwepo muda huo? Una uhakika? Kwa nini tusitengeneze taifa lenye ustawi? Leo hii Tanzania 2025, sijui karne ya ngapi, kuna watu bado wanaishi kwenye makuti kule. Kuna watu ambao wanaishi umeme wanaona ni wa shida. Kuna watu wanaishi kwa mlo mmoja, kuna watu bado wanakanyaga chini, kuna watu bado hawajui ustaarabu wa kulala kwenye godoro. Tanzania tulipo, katiba mpya ni ya muhimu. Mbona sisi tuna kila kitu jamani? We have everything. Mungu ametupa maziwa, milima, Hali ya hewa nzuri, tumepewa bahari, tumepewa viungo, tumepewa matunda, tumepewa chakula, mabonde. Kila sehemu tuna uwezo wa kustawi tukisimama, kama tutaifuata katiba mpya, kama tutaifuata katiba yetu na tukaiheshimu na tukapeana majukumu. Kila mtu anatakiwa alete results. Kila mtu anatakiwa alete results kutokana na nafasi aliyonayo, basi tutaishi. Sio watu kujilimbikizia mali, sio watu kufanya kazi bila uoga, kwa sababu katiba haina warning yoyote. Yani katiba haimfinyi, yani katiba haimfinyi, yani katiba haimfanyi kwamba ukikosea tunakufanya piu. Jamani, kwani sisi tukiishi kama Wachina kuna shida? Au tukiishi kama Wajapani kuna shida jamani? Au Watanzania sisi na ngozi yetu hii nyeusi tukiishi kama watu Marekani kuna shida jamani? Mbona mwatuonea? Tutafute katiba mpya muhimu mno kwa ajili ya taifa letu. Asante. Tanzania, unajiita Mtanzania na kati wewe unashabikia mambo ya kipumbavu, mambo ambayo hata mtoto ambaye hajui kusoma wala kuandika anauelewa kwamba hii sio haki. Wewe Mtanzania unakaa unasema hauhitaji maandamano, maandamano hatuhitaji maandamano. Kwa sababu gani? Mimi ni CCM. Unaelewa nini maana ya nchi, maana ya chama? Sio kwamba CCM waliomo wote ni wabaya. Waliomo CCM wapo, lakini hawana nguvu. Watu wametumia CCM kama chama cha kupitishiamo uhalifu wao. Ni kikundi cha watu wachache sana, watu 12 hawazidi 20 wanaliendesha hili taifa kupitia chama cha CCM. Wakati Magufuli ameingia madarakani, watu wengi walikuwa wamekikataa CCM, lakini Magufuli alifika asafisha njia, watu wakakubali CCM, watu wakachukua kadi, watu wakajiona kabisa kweli sasa mimi niko kwenye CCM ile ya Mwalimu Nyerere. Leo hii we Mtanzania unaanza kusema hauhitaji maandamano, hauhitaji kila kitu sawa, au unakuja wewe kama mchungaji unasema oh, unataka mtoto wa rais atembee na nini, atembee na Land Cruiser, atembee na nini. Kwa hiyo kutembea na Lamborghini inahusu? Lamborghini watu hawana huduma mahospitalini. Mtu atembee na Lamborghini watu hawana maji mitaani. Mtu atembee na Lamborghini kwa sababu sisi tunakosa, tunalipishwa makodi yasiyo na maana. Leo hii unalipishwa kodi ya taka. Wewe unalipa kodi ya zimamoto, unalipa kodi ya TRA, unalipa kodi ya leseni ya halmashauri. Wewe mfanya biashara unalipia bango, wewe mfanya biashara unalipia service levy, wewe mfanya biashara. Alafu mtu anatoka hapo tu anachukua bilioni 2 milioni 400 anaenda kununua hardware. Alafu unaanza kusema mtoto wa rais atembelee nini? Amekosa kutembea hata gari la milioni 100, hata gari la milioni 500, anaenda kutembelea mabilioni. Alafu wewe ni kiongozi, watu wanakuamini kabisa katika jumuiya. Sasa nikuambie Mtanzania, usipotetea taifa lako, usipotetea taifa lako, siku taifa hili likikombolewa, hautajisamehe. Hautajisamehe kabisa. Hautajisamehe. Utasema hao waliokomboa taifa, mimi nilikuwa nimekaa nimejificha, nashindwa kusimama kwa ajili ya nchi yangu. Taifa langu kwanza. Mimi ni Mtanzania. Viongozi wote wamezaliwa Tanzania, lakini mimi ni Mtanzania, ninasimama kama Mtanzania. Tunahitaji katiba mpya, katiba ambayo itaheshimika, katiba ambayo itakuwa na usawa kwa kila Mtanzania. Kwa hata mtoto anayezaliwa kesho aweze kuthaminiwa na katiba, aweze kulindwa na katiba. Tuwe na uhuru wa kuongea, tuwe na uhuru wa kusema hapana, tuwe na uhuru wa kuweka viongozi tunaowataka madarakani. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa dini ambao mmeshachukua bahasha, msituchanganye. Msianze kuambia watu kwamba haina haja, haina nini. Kaeni mezani. Kwa nini unasema haina haja? Waambie hao viongozi wakae mezani, waeke mambo sawa. Sisi tunahitaji taifa lenye amani, taifa linaloheshimika, taifa ambalo mkate wa taifa tunaugawana sawa. Mimi nalipa kodi, wewe unaenda kuchukua bilioni bilioni 2.4 unaenda kufanyia nini? Ndani ya miezi mitatu ambacho amekufa Magufuli. Alafu nyinyi mnaanza kusema oh, hahitaji. Ni kama mnaweza kushauriana, washaurini basi hao watu, tukae mezani. Nakaa wiki mbili, wiki tatu sina maji eneo ninaloishi. Ninaenda hospitali, mtu kajifungua, hajatumia operation wala nini, kujifungua tu hospitali ya serikali analipa shilingi 60,000. Tatizo ni nini?
Mahospitalini hakuna dawa, mtu anajifungua anaambiwa usipande kitanda mpaka ulete mpira. Tukiwatuma mipira msileti, hamleti, mnakuja hospitalini na mimba zenu mnakuja kusubiria sisi tuwape mpira. Hakuna mpira, kanunua mpira. Hapo ni saa 8 usiku, saa 9, saa 10, mtu mpira anautoa wapi? Kama nyinyi kama mmeshapewa bahasha na mnaishi maisha mazuri, mna uwezo kupeleka watoto wenu shule za maana, mna uwezo kupeleka watoto wenu mahospitali ya maana. Msiwapoteze Watanzania ambao hawawezi kufikiwa na mitandao, msiwapoteze Watanzania ambao wana uhitaji na taifa lao. Ninaomba viongozi wa dini msimame katika maelekezo ya vitabu yanavyosema, mwache kutuchanganya.
Chama kikuu cha upinzani Tanzania ni Chadema, ndio chama chenye watu wengi wenye akili sana na wanaojitambua, na tuna misimamo na viongozi wana misimamo. Kwa hiyo kwanza nawapongeza sana wakina John Heche, wakina John Mnyika, wakina Golugwa, wakina Mahinyila, nawapongeza sana. Nasema hivi, msirudi nyuma na uongozi wote wa Chadema hakuna kurudi nyuma. Na we kama ni mwananchi wa kawaida upo ndani ya Chadema au haupo ndani ya Chadema, nasema tuwaunge mkono kwa sababu no reform no election italeta afya katika taifa, italeta usawa. Lakini kwa tume iliyopo sasa, hii ni mfumo wa chama kimoja, kitanufaika hicho miaka nenda rudi, yaani miaka maelfu kwa maelfu. Huu mfumo wa sasa hivi utakinufaisha chama kilichoko madarakani pekee, na ndiyo maana viongozi wote wa tume wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Ni ngumu sana kutenda haki kwa vyama vingine. Chama kingine kikipita, kimepita kwa upendeleo wa CCM. Sasa hatutaki taifa linalokwenda kwa upendeleo, tunataka taifa la haki. Wewe unagombea uongozi, mwenzio umemuweka gerezani. Hapana, si Watanzania wote tuna akili. Sema wengi hawana mitandao ya kuongea, hawataki kusema, wanaogopa. Lakini vijana ambao tumeamua kujitoa muhanga kulilinda taifa letu, tunasema tunataka haki. Tunataka haki. No reform, no election italeta haki kwanza ya uchaguzi. Tutawapata viongozi tunaowataka ambao watawaheshimu wananchi, watawaogopa wananchi. Mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Kwa hiyo hakuna kiongozi wa kusema wewe unasimama unawakaripia wananchi. Wewe kama nani? Nchi ya baba yako, nchi yako, nchi ya mama yako, nchi ya nani hiyo ambayo unatoka tu from nowhere unakaripia watu, unasema tutawavunja miguu, tutawaua. Tunakuombea uanze kufa wewe kwanza, alafu tushangilie kifo chako, upite nyuma ili taifa lichipue lisonge mbele. Kama Gen Z wa Tanzania nasema toka mwanzo tulishasema hakuna kurudi nyuma, hatutaki kushiriki uchaguzi wakati mwenyekiti wetu yupo gerezani. Na hata kama asingekuwa gerezani bado tusingeshiriki uchaguzi, kwa sababu tunataka reform za uchaguzi zifanyike. Na wahamasisha vijana wenzangu wote kutoka vyama vyote, tutake tupiganie reform kwa nguvu zote. Huu mfumo unawanufaisha wachache. Yaani kwa Watanzania milioni 60, huu mfumo unawanufaisha watu wasiozidi 1,000. Yaani mfumo wa sasa hivi unawanufaisha watu wasiozidi 1,000. Kuna watu wanafanya kazi wanastahili kulipwa, wako ndani ya chama hiki, ikiwa wako ndani ya serikali wanastahili kulipwa, wanafanya kazi nzuri sana, lakini hawawezi kukemea uhalifu kwa sababu wako ndani ya hiki chama, wako ndani ya huu mfumo. Kwa hiyo niseme tunatakiwa tunufaike wote, yaani watu milioni 60 wanaonufaika, yani niseme 1,000 nimetaja wengi sana kati ya watu milioni 60 kwenda kwenye milioni 70 wanaonufaika 1,000 hawafiki. Sisi wengine tunatumia nguvu zetu na haki yetu ya kikatiba tu kuishi, lakini wanaonufaika nawaambia hivi, inaweza ikawa hata 100, watu 100. Hao watu 100 ndio wanalazimisha watu milioni 70. Tunaelekea milioni 70 kwamba tuwaunge mkono na kuona wao wako sawa. I say tubadilike hizi akili, wakati wetu ndo sasa. Wazee kama mmeshindwa kuelewa haya yote toka mnakuwa, basi vijana wa leo tumekuja tumeelewa. Tunasema hivi, lazima tusimamie reform za uchaguzi, tunataka haki. Hiki chama kinachojiona chenyewe ni bora ni uongo na kilikuja kwa kupewa, nchi hakijawahi kupambana.
Yaani hakijawahi kupambana kwa lolote. Na maofisi yote wanayotumia Chama cha Mapinduzi waliyakuta yakiwa chini ya TANU, ambapo ilijengwa na wananchi wote. Lakini leo hii wamejiwekea mali utafikiri ni zao, wamejisahau kabisa. Yaani wanasema ni zao wakati mali za umma. Mali zote zilizotokana na TANU ni za umma. Kwa hiyo hakuna kujisahau wazee, msitudanganye, hatudanganyiki, hatushiriki uchaguzi kwa sababu tunahitaji reform, na mumwachie mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu, mifumo ya uchaguzi ianze upya.
Kwa maana hiyo, wote waliokamatwa kwa kudai haki, wakiwemo viongozi wa vyama vya kisiasa, waachiwe haraka na bila masharti, na wengine wasikamatwe wala kusumbuliwa, na pia mihimili isiingiliwe, mbali itende kazi zake kwa haki. Demokrasia. Madikteta wengi duniani na hata hapa Afrika hawataruhusu uchaguzi ufanyike, kwani wataogopa uchaguzi ukifanyika hawatachaguliwa, na kama wataruhusu uchaguzi wataharibu mifumo ya uchaguzi ili wabaki madarakani. Tanzania hatujafika huko. Watu wasipochagua kwa uhuru, demokrasia itakufa. Hii ni nchi ya waelewa, nchi ya wastaarabu, nchi ya wachamungu na wenye kupenda demokrasia na amani. Katika misingi ya demokrasia, mamlaka ya serikali yanatokana na serikali iliyochaguliwa kihalali. Demokrasia ya ukweli, viongozi watawajibika kwa wapiga kura. Kura ni wakala wenye nguvu. Wananchi wasiporwe nguvu yao ya kupiga kura na kuchagua. Kasoro zilizojitokeza zinapaswa kurekebishwa haraka, na kukiwa na nia ya dhati kutoka kwa wahusika, muda unatosha kabisa kufanya hayo marekebisho kabla ya uchaguzi mkuu.
Nikusihi usirudie tena kuwatisha Watanzania kwa dhamana waliokupa. Unaweza ukafokea wezi, unaweza ukafokea mafisadi, unaweza ukafokea wala rushwa, kitu ambacho hufanyi Mama Samia, hufanyi. Na watu wanajiuliza dhamira yako ni nini? Tunarudi pale pale, dhamira. Tamsikia tena Nchimbi anasema Mama Samia amefanya maendeleo makubwa kiasi kwamba jumuiya ya kimataifa inakupongeza na kukupa tuzo. Hivi Balozi Nchimbi, mimi zamani nilikuwa balozi kabla ya kujiuzulu. Kwa mimi na wewe tumekuwa colleagues kwenye utumishi wa nje. Mimi na wewe tunaweza kuwa tunafahamu tukiamua kukubaliana kwamba tufahamu katika misingi. Hivi sifa ya kwanza rais akifanya kazi vizuri inatoka ndani ya nchi au nje ya nchi? Kwa nini unataka kumdanganya na kumuonyesha unamburunganya Mama Samia? Lakini kule ni kumburunganya Mama Samia kwamba unafanya vizuri, umesifiwa, umepewa tuzo kutoka nje. Umemwambia Mama Samia anatizamwa vipi kwa watu? Na mimi nikwambie, watu hawatapiga kura mwaka huu kwa sababu wameona hadaa kubwa. Mimi sitapiga kura kwa sababu ni mtu mwenye uelewa, maarifa, nimekuwa na dhamana, nimeona kazi inavyofanyika, na ndio maana nilijiuzuru kwenye nafasi zangu zote kwenye serikali, kwa sababu sikutaka kuwa sehemu ya hadaa hii tunawafanyia Watanzania. Kwa hiyo acha kudanganya watu kusema Uzuri wa kazi ya Mama Samia unapimwa kwa tuzo kutoka nje. No, uzuri wa kazi ya Mama Samia unapimwa kwa ukubalifu wa kazi hiyo kwa wananchi wake waliompa dhamana ndani ya nchi. Na je, mmewauliza wananchi wanasema nini? Humo ndani ya CCM kwenyewe ni hatumkubali Mama Samia, tunamheshimu lakini hatumkubali. Halafu wala msiwe na wasiwasi, mimi nitaishije? Unajua mimi Mkristo, nampenda Yesu na namuomba kila siku mpango mzima wa kwenda mbinguni. Amesema msihangaike na vitu vidogo vidogo hivi. Kwangu mimi vitu vya kibinadamu hivi ni ziada. Kule tumeambiwa Wakristo, tafuteni kwanza ufalme wake, na hayo yote hayo yale ya kibinadamu mnazidishiwa, ni ziada. Mimi sikuandikiwa kufanya kazi kwenye serikali, ila nimeandikiwa kusema ukweli, na nitasema ukweli hata kama niko peke yangu, out of all conventions, sitarudi nyuma. Siku moja Mama Samia, hiyo watu wamesema pia mtandaoni, anazungumza pale, ndio ile mtindo wa kusema practical needs. Unajua kuna kitu kinaitwa kwenye maendeleo, kuna kitu na kwenye elimu ya ujinsia na maendeleo, kuna kitu kinaitwa practical needs, alafu kuna kitu kinaitwa strategic needs. Strategic needs ni mahitaji ya kimkakati ambayo ukiona mtu amelitamka unaona jambo kubwa linatatua kero nyingi za watu. Alafu kuna kitu kinaitwa practical need, ni jambo la kawaida, mtu akilitatua ni hilo tu, kama kujenga soko, practical need. Lakini kujenga mabwawa matano ya kuzalisha umeme ni strategic needs, kwa sababu utapeleka umeme kwa watu wengi zaidi. Tumezalisha hata bwawa moja la kujenga umeme kutoka mwaka 2020 mpaka 2025, tulitakiwa tutengeneze mabwawa kati ya 5 mpaka 7 na station za kuzalisha umeme kwa gesi na kwa maporomoko ya maji. Hakuna. Tunazungumza habari ya kujenga vituo vya afya, vituo vya afya bila umeme. Ndio maana watu hawakuelewa waliposikia mtanunua umeme kutoka Ethiopia. Tunatakiwa sisi tuwe wajanja, tuwe na ujazi wa umeme ndani, ili hata kama kuna umeme wa Ethiopia unaokuja ni wa kwetu, utakuwa unaondoka, kwa sisi tunapata pesa, ila sio sisi tunakuwa wanunuzi. Ni kweli tupo kwenye East African Pool, tupo katika lile bwawa la ujazi wa umeme la Afrika Mashariki, lakini na sisi tumejaza umeme. Hii ndio mnatengeneza vituo vya kujaza gesi, mabasi ya mwendo kasi, wakati mwaka 2025 tunapaswa kuwa na reli na treni za mwendo kasi ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa pesa ile ile trilioni 2.5. Tukimaliza Dar es Salaam ingekuwa mji mmoja kama ile tunaiona Ulaya. Mimi nilipelekwa na serikali Ulaya mara ya kwanza mwaka 2000, tukatua pale Amsterdam, Uholanzi, tukachukua treni ya mwendo kasi mpaka Den Haag, mjini The Hague, Uholanzi. Tukafika kule tukapanda reli nyepesi, ndio hiyo tram naita, nikakaa hapa kichwani. Baada ya hapo nimekaa sana, nimezurura sana Ujerumani, Faransa, Spain kule, unajua Denmark,
Kuna baadhi ya watu wanaota ndoto za mchana, sawa eh? Wanajiaminisha kwamba kwa sababu wao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi au ni wafuasi wa Rais Samia, basi by default wao wanashiriki uchaguzi eh? Tena wanajibragi kabisa na kujigongagonga kifua wakisema kwamba sio lazima watu wote bwana mtoke kushiriki uchaguzi. Sisi wanachama wa CCM tupo milioni sijui ngapi, tutatoka tutapiga kura, tukimchagua rais sisi tunatosha kabisa. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba kwa sababu wao ni wafuasi wa Chama cha Mapinduzi au wao ni mashabiki wa Rais Samia, basi wao watashiriki uchaguzi. Nadhani tunapaswa kuwapa pole hawa watu. Unajua hawa watu wamefungiwa kwenye lile pango la Plato. Wale ambao mmeshawahi kusoma The Republic ya Plato mtakumbuka ile Allegory of the cave, right? Kwa hiyo inaonekana hao ni baadhi, ni wale watu waliofungiwa kwenye lile shimo. Ukweli wanaouona ni ule ukweli wanaosimuliwa na yule aliyowafungia kwenye shimo. Ngoja nikwambie kitu cha yangu, sawa, na pengine hichi kitu kitakusaidia kuamka. Uhalisia ni huu. Mwaka huu 2025 hakuna Mtanzania yeyote anayeshiriki uchaguzi, ikiwemo Rais Samia mwenyewe. Sawa, hakuna Mtanzania hata mmoja anayepiga kura, ikiwemo huyo rais anayemanipulate chaguzi. Yeye mwenyewe hapigi kura. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu hauwezi kushiriki uchaguzi ambao haupo. Simple and straight. Hauwezi kusema kwamba unapiga kura wakati uchaguzi haupo. Sasa unapigaje kura wakati uchaguzi haupo? Kwa sababu ili uweze kupiga kura ni lazima uchaguzi uwepo. Ili uweze kushiriki katika uchaguzi lazima uchaguzi uwepo. Sawa. Kwa hiyo hauwezi kushiriki kwenye kitu ambacho hakipo. Ndicho kinachoendelea Tanzania, wala huhitaji sayansi ya anga kulielewa. Mfano mzuri tumeuona pale Tanga. Sawa. Yaani Tanga ilitupa mfano mzuri sana. Watu wametoka, wanachama wa CCM wametoka kupiga kura za maoni. Sawa. Aliyeongoza kwenye kinyang'anyiro amepata kura 5,000, aliyefuata amepata kura 4,000, alafu mtu wa tatu ana kura 80 na mtu wa nne sijui ana kura 60, sijui kura 40, alafu aliyeshinda ni yule mwenye kura 80. How does that make sense to you? Huo ndo mfano halisi wa madudu yanayoendelea kwenye taifa letu. Tafsiri yake ni kwamba hakuna uchaguzi. Full stop. Watu wanaoingia madarakani ni watu ambao wamewekwa na tabaka maalum kwa maslahi ya tabaka maalum, huku nyie mkishirikishwa kama character tu kwenye movie. Yaani unakuwa umeitwa kwenye movie ya kina Ray sijui na kina Kanumba, alafu unapewa character fulani uicheze. Unaambiwa wewe utacheza kama tajiri. Haimaanishi kwamba wewe ni tajiri. No, wewe ni kapuku, lakini umeaminishwa kwamba kwenye hii movie ndugu yangu utacheza kama tajiri. Au wewe ni mlinzi wa nyumba wa geti fulani, unaambiwa kwamba utacheza kama bosi wa kampuni fulani. Haimaanishi kwamba wewe ni bosi wa kampuni. Hapana, hilo umepewa tu hiyo character uicheze kwa interest za movie. Ndio kinachoendelea Tanzania. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, unaweza ukabebwa kwenye malori, ukavalishwa jezi, ukawekwa kwenye mikutano, ukalipwa pesa, na mara ya mwisho ukachukuliwa ukapelekwa mpaka kwenye kituo cha kupiga kura, ukapewa ballot paper, ukaijaza, ukatumbukiza kwenye sanduku, na baadaye wakabandika matangazo wakasema kwamba yule uliomwekea tiki ndio ameshinda, na ukashiriki kabisa kwenye kushangilia na kusema yeah, mgombea wangu ameshinda, bla bla bla. Lakini hiyo haimaanishi kwamba umeshiriki uchaguzi. Unaweza kuwa umeshiriki dramatization, umecheza character fulani ulioipewa na hao walioandaa hii movie. Haina maana kwamba umeuishi huo uhalisia. Kwa sababu tunapozungumzia uchaguzi tunazungumzia mchakato, hatuzungumzii tukio la kupiga kura. Nadhani moja ya namna nyingine ambayo tumepumbazwa fikra zetu, tumefanywa kuwa wapumbavu, ni pamoja na kuaminishwa kwamba uchaguzi ni tukio la kupiga kura. No! Tunapozungumzia uchaguzi tunazungumzia kitu kikubwa sana. Tunazungumzia mchakato mpana sana. Tunazungumzia utawala wa sheria na uhuru wa mahakama zenye uwezo wa kutatua mashauri ya kichaguzi. Tunazungumzia uhuru wa vyombo vya habari kufuatilia watu, kutangaza manifesto zao, kuzichakata, kuzidiscuss, kuhabarisha umma. Tunazungumzia uhuru wa umma kusimama na kuchambua hizi manifesto na kuzipambanisha na mwisho kusema I say huu manifesto hii ni bora kuliko hii kwa sababu hii na hii na hii na hii, na kufikia conclusion fulani ambayo itawawezesha kufanya maamuzi katika sanduku la kura. Tunazungumzia uhuru wa mchakato mzima, tunazungumzia uhuru wa wananchi kushiriki katika huo mchakato bila kunyoshewa vidole, bila kusukumwa, bila kuzuiliwa kuexpress kile ambacho wanakidhani. Tunazungumzia uhuru wa kila mmoja kuuza manifesto yake, na sio mmoja anawekwa magereza alafu mwingine anasema anatoka na kujigonga kifua na kusema kwamba mimi ndo amiri jeshi mkuu. Tunazungumzia nanili, tunazungumzia uwazi katika matumizi, kwamba fedha zinazotumika katika uchaguzi zinatoka wapi, zina reflect nini, kwa maslahi ya nani. Tunazungumzia mambo mengi sana. Tunazungumzia uhuru wa tume ya uchaguzi.
Uhuru wa tume katika kusimamia mchakato bila upendeleo, bila kusukumwa na wanasiasa, uhuru wa tume kuendesha zoezi zima la kupiga kura bila upendeleo, bila kusukumwa, lakini pia uhuru wa tume kuwajibika kwa yale ambayo unayatenda, sio kufuata maelekezo ya mgombea mmoja na kadhalika. Kwa hiyo tunapozungumza uchaguzi tunazungumza mchakato mpana sana, sio tukio tu la kubeba ballot paper na kwenda kuweka kwenye kiboksi. Kwa hiyo ndugu yangu, usidhani kwamba wewe upo safe au wewe unashiriki eti kwa sababu umevaa jezi ya CCM au kwa sababu umevaa jezi ya ACT au kwa sababu no. Wewe una play tu your character role katika movie inayochezwa na watu wengine kabisa. Director wake ni Samia, lakini kwenye uhalisia hata huyo director mwenyewe hashiriki uchaguzi kwa sababu hauwezi kushiriki kitu ambacho hakipo. Pole sana, I hope haya maelezo yatakuwa kwa namna moja au nyingine yamekusaidia kuamka kwenye usingizi mzito wa pono na kuuona uhalisia.
Huyo Samia kenge mjusi mweusi anawaahidi maji, anawaahidi umeme, hivyo vijiji vyote. Dar es Salaam anakoishi yeye, Dar es Salaam umeme hamna, maji hamna, makorongo kama yote, mvua ikinyesha uga mnaona hata kwenye TV. Halafu huko mikoani nitawaletea umeme vijiji vyote. Mlivyokuwa vichaa, mlivyokuwa vichaa, mnatakiwa mwambie kabisa ulikotoka huko tu umeme umekushinda. Sehemu huko mikoani umeme Dar es Salaam ndo kama Europe, ndo kama Tokyo, umeme umemshinda kila kitu. Sembuse huko mikoani maji. Malaya, acha uongo, tumesikia hizo porojo toka tunazaliwa mpaka hapa tulipo. Kwa miaka 60 ya CCM inatosha kuwa madarakani, mtupishi. Nasema nyie mbwa mtupishi, kenge mtupishe, kenge wakubwa nyie kumanyoko zenu. Nasema mimi kama Plezo kwa Tanzania, nyota 10 hapo, Recho Damu, kumanyoko zenu. Zaidi ya miaka 60 nasema tena, nyie wakina mama msio mnaitikaitika kama miboya na nyie mbwa. Miaka 60 hospitali hatujaleta, si ndio? Ndio. Sasa hivi tutawaletea, si ndio? Ndio. Mwajinga nini nyie? Miaka zaidi ya 60 hakuna hospitali. Leo mnaambiwa miaka 60 kitu bado hospitali, kwamba hospitali. Vijijini kweni na akili basi, huko mikoani. Kweni na something kichwani. Ulizeni maswali magumu hata nyewe waandishi wa habari kwamba ndani ya miaka 60 hospitali Tanzania nzima ziko ngapi? Hospitali za serikali kwacha za watu binafsi mmepeleka ngapi? Miaka yote maidi nini? Ni hayo hayo tu. Hospitali maji. Mbona mfanyi mkisha pewa ridhaa tayari mnasahau kijiji, wananchi wake, mpaka miaka 5 tena uchaguzi ndio mnarudi. Wananchi kweni na akili, kweni na hasira na afya zenu, kweni na hasira na nchi yenu. Acheni kushika masikio kama mazezeta tafadhalini. Tarehe 29 mwezi ujao, barabarani kwa kwenda mbele, mlilie. Mlilie nchi yenu, acheni uboya. Nawaambia nyie ambao miaka yote sasa hivi mtu anakuja kwamba tunaletea maji, si ndio? Miaka 60 ya uhuru wa CCM maji yameshinda. Miaka 60 bado mnaahidi soko. Miaka 60 mnaahidiwa soko. Mmezaliwa, mmekuta, mmezaa, mna watukuu na vitukuu, bado mnaahidiwa soko. Yaani ye mmezaliwa, mmezaa, watoto wana wajukuu, wana vitukuu, wana nini, bado mambo ni yale yale. Toweni tongotongo kwenye macho. Hata kipofu mwenyewe afanye upumbavu huo. CCM hatuwataki hata kuwasikia. Kwenye mikutano yao msijitokeze. Na mtu akuja nyumbani kwako kukulazimisha upige kura, tupa kule, mtupie maji, nenda chemsha maji ya moto ndio umwagie usoni. Habari ndio, chukua panga pitisha.
Ninyi waoga, hivi mnajua kwamba mmerogwa? Kama mnaona yanayoendelea alafu mmenyamaza na mnashabikia mabaya, hamuoni kama mnauza nafsi zenu? Siku hizi manabii na mitume wamejaa, kazi yao kubwa ni kutabiria watu, wewe utakufa siku fulani, mara wewe usipotoa sadaka ya kujiteketeza mamako atakufa. Yaani mmeacha kukemea mabaya na machafu ya baadhi ya viongozi, halafu mnasema tusichanganye siasa na dini. Kwani siasa ni nini?
Hawa washirika wenu na watoto wenu wanaongozwa na wanasiasa. Haitoshi kukemea dhambi zingine kama tunaogopa kuwaambia ukweli wenye mamlaka. Eti tunaogopa kifo. Kwani hamjasoma kina Stefano alikufaje? Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa kwa sababu gani? Na baadhi ya mitume wengi walikufa kwa sababu ya kupigania haki na kuhubiri watu waache dhambi bila kuangalia cheo au wadhifa wa mtu. Leo unasikia nabii fulani kachangia milioni 50 kusogeza kampeni. Yaani hawa watu hawajui adhabu ya mafisadi na wahusu na wao. Biblia inasema Mungu akimwambia mtu mwovu kwamba hakika utakufa, na wewe haumuonyi au kumwambia aache matendo yake mabaya ili kuyaokoa maisha yake, basi mtu huyo mwovu atakufa kwa uovu wake, lakini damu yake utadaiwa wewe ambaye ulikuwa unajua kabisa uovu wake na haukumwambia. Ezekieli 3:18. Sasa imefika wakati watu wanacheka na uovu, wanakemea uzinzi wakati mnawalamba wauaji. Nimeshangaa juzi nimeona posti ya wanachuo, baadhi ya wanachuo wetu wanamjibu Polepole. Yaani mataifa mengine ukombozi unaanzia chuoni, ila ninyi mnamjibu Polepole. Sijui Mange Kimambi. Ifike mahali tuamke, na kama ninyi wenye nguvu hamwezi kuwatetea wanyonge, basi kuna saa inakuja wakoma watawatawanya washabi.
Naongea na Mtanzania. Mzanzibari ni Mtanzania, ila sio kila Mtanzania ni Mzanzibari. Anyway, tuachane na hayo. Nataka leo ujaribu kuvaa viatu hivi vya majaji. Umesoma katika mazingira magumu mpaka chuo kikuu, ukakosa hata mkopo muda mwingine, watu wakahangaika sana, kahangaika sana. Baada ya kumaliza sheria unapata ajira, wanasema wenyewe kwa bahati nasibu, yani kwa zari, kwa sababu ujue ajira za nchi zetu hizi za Afrika zinakuwa sio guarantee kwamba eti kwa sababu umesoma unaajiriwa. Hapana, bahatike, ndio maana unabahatika kuchaguliwa. Sasa umepata kazi Mahakama Kuu, waajiri wako wanakuapisha, unakuwa pale kazini, alafu wale wale waajiri wako wanaleta kesi pale, wanakuambia huyu muhaini. Na ukiangalia unasema, mbona muhaini hawezi kuwa peke yake? Na ukiangalia unasema, mbona muhaini lazima awe na kikosi fulani cha kutaka cha kijeshi ambacho kina silaha? Mbona muhaini lazima awe anamiliki genge lenye silaha kali? Sasa huyu amekuwaje muhaini afu hana silaha, lakini ndo waajiri wako ameleta kesi ya kipumbavu. Sasa unaiamua vipi hii? Unaiamua vipi? Na unakuwa na stress kiasi gani kwenye kuendesha hii kesi? Na sasa hii kesi lazima uiendeshe. Guys, unapitia maisha magumu kiasi gani? I said this guys, mimi nimetokea kuwa respect sana yani nyie wote majaji. Nimeheshimu sana kazi yenu. Kazi yenu ni ngumu sana. Na respect sana.
Tarehe 29 kuko pale pale barabarani kujaa tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi ujao. Mjitokeze kwa wingi sana. Hatujali chama chochote, vyama vyovyote vile ambavyo vinaona yanaendelea katika serikali yetu. Mjitokeze kwa wingi, mpinge wizi, mpinge nini, mpinge serikali mbovu. Tunataka katiba mpya. Katiba mpya jamani. Samia, vitu ambavyo tunafanya, nataka kutumia nguvu kwa ajili ya serikali, itakuja kukugharimu baadaye sana. Utakuja ujutie sana. Wananchi unaowaongoza ndio unataka kuwasikiza kwa sababu wao ndio mabosi zako. Sisi ndio mabosi zako, unatakiwa kutusikiliza if you want or not. Yani iko hivyo. Hatuwezi kuzungusha hivi, iko hivyo. Napendeni sana. Mjitokeze sana kwa wingi tarehe 29.
Mimi ni Rachel Dangwa, nawapenda sana. Msisahau kunifollow Instagram Rachel Dangwa 7, ile ndio account yangu Rachel Dangwa 7, hapa TikTok na Facebook at the same times. Tanzania kwanza. Mimi ni msanii lakini nimeweka nguvu zangu sana kwa taifa. Kwa hiyo mnisapoti sana. Sio mnaenda kujazana kwa hao wasanii ambao hawaongei chochote kuhusu serikali. Hata ikinya barabarani, hata ikiua watu, hata ikiteka, wao wanacheka tu. Too bad. Wasanii wa hivyo hatutakiwi kuwa nao katika nchi yetu. Hawafai. Hatuhitaji kuwasupport. Asanteni, nawapenda.